Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, Titi for Tati, hapa ilikuwa ni mwanzo mgumu sana ulinitokea baada ya kusikia taarifa ya kwamba bosi karejea huko na nguvu za kutaka laptop haraka sana. Sitofahamu mimi chanzo changu kilichofikia, ili nikaona taratibu nifike tena kwa haraka sana kwa mzee Kilinge ili nipate habari, watazamaji wa Rama White TV waanze kupata taarifa za kuhusu Aziz Ki. Kikubwa ni kusubscribe ili uendelee kupata taarifa kutoka kwa mzee Kilinge. Mzee Kilinge, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Kwema huko?
Kwema bwana.
Vipi taarifa iliyokufikia kama vyanzo vya habari ni sawa kama vya kwangu kuhusu Aziz Ki? Mashabiki na wanachama wanataka kupata utulivu kuhusu hilo. Watulize nafsi kwanza ili wapate kuelewa ni nini kinaendelea kuhusu Aziz Ki.
Taarifa imekuja feki tu. Taarifa mimi naweza nikasema iliyokuja feki kama walivyo na propaganda, yani kama unavyomuona Jemedari Said anavyofanya zile propaganda zake, basi taarifa ndio imeenea, imekuwa mambo mengi, na lile jambo basi alivyoongea rais wetu basi ndio limekuwa tafalani, limeshika tafalani. Lakini kwa sisi tunaelewa, wazee wa Kilinge tunaona mbali mambo mengi, tunajua kinachoendelea. Ndugu mwandishi.
Hapo umeniacha kidogo. Umeshasema tayari rais ameshaongea, kiongozi wenu kaongea jambo gani ambalo ndilo unaweza kutaka kuendelea nalo kwa kujua kwamba alichokiongea ndio kinachotokea ama ilikuwa nini mpaka useme propaganda?
Kwanza hili jambo limeibuka tena hii mara ya pili, kama ndugu mwandishi uko makini, hii mara ya pili liliibuka. Azizi kaondoka, kaaga, haja saini, umeelewa? Likajamazishwa lile, unaelewa? Mwenyewe likaja ikaonekana Azizi kasaini, watu wakalizima kimya. Wamekuja tena propaganda zimeenea, mambo yameenea, unaona limeibuka tena. Na amekuja rais engineer alivyosema tupo kwenye mazungumzo, basi watu ndio wamezidi sasa kuvurugika, yani wamezidi kukorogeka, unaelewa hapo?
Mzee Kilinge, hapo ndo nataka nikuulize kidogo. Wapo kwenye mazungumzo ya nini huyo rais alivyoongea?
Ya kusaini makubaliano ya kubaki Yanga.
Ina maana hajasaini.
Sasa wewe unategemea engineer akae pale aseme kasaini? Mna kuuliza swali, wachezaji wote ambao waliosaini pale, engineer ndo katangaza au rais ndo kasema kwamba fulani kasaini, fulani kasaini? Sio kazi yake, ye kajibu, yule kasomea Cuba.
Kwamba rais wangu kuongea vile ndo wametoa upenyo wa watu kuongelea kusafiria nyota yake kwamba wanalita wameita ili neno ili
Ili sasa ili akitangaza sasa, wapumbavu wote ambao wapumbavu wote pamoja na waandishi wao wa habari kumtwala wandazimu wote, ili akili ziweke vizuri.
unasema? Rudia kwanza hapo. Unasema?
Hujanielewa kwanza? Wewe hujanielewa mimi?
Ina maana gani mpaka useme hivyo?
Nimekuambia hivi, rais mwenye akili yule kapewa vilabu barani Afrika vyote, vilabu vyote, mpaka Mangungu mwenyewe anamwamkia yule. Shikamo mzee, klabu yangu huko ya Simba inataka kidogo pesa huko kafu, yani yeye ndo anapeleka taarifa sasa. Sawa? Yule kawatoa watu akili. Yani yule rais rais yule kaweka watu mtukati namna hii. Yani wengine waseme yes, wengine unaona mwenyewe rais kasema. Umeelewa? Alafu mwisho wa siku unaona mnara pale unatangaza saa 6, funguo inaanza kuning'inia, inatoka huko Burkina Faso huko mpaka hapa ile funguo, afu unakuta mwamba huyo hapa mpaka na 2027.
Kwani huyo bosi kwani
Umeelewa? Sasa wapumbavu wote kina Jemedari, kina Oscar Oscar, kina Dokumwembe, wana nani, wazee wa nani, wote. Yaani ile walijui, hili limewekwa pap, limewekwa kati namna.
hawalijui vipi wakati wameshaongea?
Hawezi kulijua mtoto mdogo, hawezi kujua kila kitu bwana. Mtoto mdogo yake nepi tu na mavi. Mtoto mdogo hawezi kujua kitu.
Jemedari ni mdogo.
Jemedari nani? Jemedari? Yaani wewe katika mchambuzi mchukue Jemedari. Jemedari ilikuwa yule analima nani, analima mtama pale kwao pale kijijini pale nani hapa Lindi hapa. Mimi namjua yule mpaka anatoka Lindi pale anakuja naniza pale Mtwara mjini kule kuja wanalala chumba kimoja. Mimi namjua mwanzo mpaka mwisho. Yule anajua mpira yule. Kacheza Kariakoo Lindi mara moja tu sijui miezi miwili kaja kutoa Bandari Mtwara pale ikakasheshe kasheshe. Alafu mimi nikae nimsikilize yeye kwenye mpira. Nimsikilize yule kwenye mpira.
Sasa mzee Kilinge, chanzo cha habari kinachosema baada ya rais kutamka hivyo watu wakaita laptop kuangalia kama jina lijasaini kule au halijasainiwa, wakaanza yao na wao.
Umeelewa vizuri?
Wao unaonaje, wana nguvu?
Huyo nani Mudi? Tajiri yenyewe Mudi. Hii Tanzania ni kuna matajiri ndio alijitokeze Mudi. Tumefilisika na matajiri au inakuwaje? Yaani mali ambayo anaitegemea baba yake yule mpaka leo hivi akakaa, yani wafanyakazi wake hata kofia wanui. Kofia wanui.
Chanzo changu cha habari, nisikilize mzee Kilinge.
Wafanyakazi wake.
Chanzo changu cha habari kinasema hivi. Laptop imekuja, watu wameangalia, wameona pako empty, begi mzigo umeletwa pale mezani, pap, ukafunguliwa pale.
Laptop ya Mudi. Laptop ya Mudi.
Wasema hii inamtosha.
Ndio. Nani huyo?
Watakawajibu kwamba bado hautomtosha, waongeze mwingine. Kama wao waliweza kuzima hivi na vipeperushi, sisi tunamlika kabisa.
Mimi nakwambia vipi, kuna tajiri halafu kuna chupli. Huyu sio tajiri, huyu chupli.
Umeelewa vizuri? Akimsajili Aziz Ki, mimi nakwambia huyu Mudi huyu akimsajili Aziz Ki, nyumbani kwangu pale waje watu wanyemavi, mashabiki wa Simba mpaka yajae mle ndani mle.
Unasema?
Waje wanyemavi mle mpaka ndani mle yajae. Huyu Mudi huyu akimsajili Aziz Ki.
Ina maana sasa mzee Kilinge unawamaanisha kwamba hawezi kumsajili?
Yaani nakwambia vipi? Ama mashabiki wa Simba waje nyumbani pale wenye mavi, hiyo clip irusha hivyo hivyo. Wenye mavi. Akimsajili yule Mudi hana hela hiyo kumsajili Aziz Ki. Yaani hiyo milele na milele.
Mzee Kilinge, vyanzo vyangu vinasema mpaka sasa hizi hatua zilizofikia zipo katika asilimia ya 85 mpaka 90.
Kwanza nisikilize, sio asilimia 95 90. Ana asilimia 200 yani kumkosa. Yaani ana asilimia 200 yani yeye ampati. Ana asilimia 200 yeye ampati.
Kwa vyanzo vyangu mzee Kilinge, kwa vyanzo vyangu vilisema ni asilimia, mimi rais wako alisema asilimia 40 kwa 60.
Umeelewa vizuri? Elezea kaiweka wapi?
Sasa yeye ana asilimia 85 mpaka 90 za kumpata mchezaji.
Rais wangu mimi, rais wenye mpira lazima aongee maneno ya kimpira. Hawezi kuongea kitu automatically tu. Hawezi kusema mimi Aziz Ki nimeshamalizana naye au yani hayupo kwenye mipango au ipo hivi, kwa sababu lazima tutafute trendi. Yaani tunatafuta trend. Wewe peji ya Yanga toka ilimekuja swala la Aziz Ki, ukiliangalia peji ya Yanga kuna comment ngapi? Ukiangalia yani fans ambao wanaofuata peji ya Yanga sasa hivi duniani sasa hivi kwa jambo hili la Aziz Ki. Sasa hii ndio trending hii. Hii ndio trend ya kujulikana klabu kubwa ikoje. Yaani klabu kubwa inabidi isitoke midomoni. Wewe unaona wale madunduka aka wazee wa kufa kiume, aka wazee wa failure, aka watatunzuka wale pale waliofeli kamari, wameondoka wameenda Misri kula urojo huko. Wanazungumziwa. Linazungumziwa swala la Aziz Ki tu na Yanga kwa sababu hii wewe, yani hii ndio watu walichotafuta Yanga sasa. Wahitaji hii klabu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka unaenda kulala na mtu nyumbani kwako na watoto wako na mke wako, unahitaji Yanga tu. Yaani baada ya kudiscuss maisha, yani wewe mpinzani kolo utahitaji Yanga tu na Azizi. Yanga na Azizi. Hii ndio inavyotakiwa sasa. Yanga ili zungumziwe midomoni. Ndio tumetafuta hii brand tumeipata, tumetafuta trending tumeipata na mpaka dakika ya mwisho. Yaani mpaka mwezi ule ndio dirisha linafungwa ngwe, ndio unaona pale Aziz Ki. Wala. Unaelewa vizuri? Mo akimpata Aziz Ki, Mo akimpata Aziz Ki. Mimi Tanzania naama hii. Hii naama kabisa na pale nyumbani pale waje wenye mavi tu. Wafanye chogo. Umeelewa? Mimi naambia Burundi kwenye vita.
Kwa mzee Kilinge kuna za ndani ambazo nimezipata kwa vyanzo vyangu kiasi kwamba yani Aziz Ki amewagharimu mpaka Avic Town pale pamekuwa tafarani mnadaiwa.
Umeelewa vizuri?
Hivi ni kweli?
Tunadaiwa. Nani Aziz Ki? Sisi kudaiwa sisi. Kudaiwa sisi. Sisi kudaiwa. Kudaiwa kwa sababu Aziz Ki. Kwanza hili jambo kwanza liweke sawa kwanza. Yani pamefilisika au tunadaiwa? Kwa sababu kama hujadaiwa wewe una akili timamu ujue. Kwa sababu siku zote mimi mtoto wangu ukija kuoa kwangu mimi, maswali yangu nikikuuliza alafu ninakuuliza, baba umewahi kudaiwa? Najua Mtanzania wote anakimbilia, mimi sijawahi kudaiwa, yeye ndio ni msafi. Nasema wewe siwezi kukuozesha. Utamlaza mtoto wangu na njaa. Kwa sababu hauna akili timamu, ambayo sio kopa ni chizi, chizi ndo akopi. Chizi akopi. Mtu mwenye akili timamu lazima madeni uwe nayo. Serikali wana madeni ka dunia hii haijawahi kutokea. Huyo Bakhresa ana madeni ka, huyo Mudi huyo ana madeni ka. Nani wasoko na madeni? Wewe kama una madeni basi wewe sio mtu kamili wa kuishi duniani. Kwa sababu kwanza una deni na Mungu, anakudai wewe umwabudu, umwabudie, wewe deni la kwanza hilo kwanza ujue. Ila sasa unasemaje mwanadamu? Mimi msafi, kwani Mungu mwenyewe anakudai ibada zake. Umeelewa vizuri? Alafu unakuja huku duniani una madeni kuanzia asubuhi mpaka jioni, umeongopa watoto wa watu, mbadhirifu, unaiba, unafanyaje? Alafu wewe ukose madeni, wewe utakopa mtu. Mimi nakwambia vipi? Huyu Mo hawezi kumsajili Aziz Ki. Mimi nawaambia wana Yanga na watu wa shaka, mzee wa Kilinge, naangalia mbali. Azizi anabaki. Na ukimwona Azizi tumemuuza, lakini Azizi kashasinya. Mimi ndo nakwambia.
Tupe habari hiyo. Kasinya miaka mingapi Kasinya?
Mimi ndo nakwambia sitangazi miaka atatangaza Ally Kamwe. Hiyo miaka atatangaza Ally Kamwe sio mie. Unaelewa vizuri? Ally Kamwe ndo nenda peji ya Yanga uangalie.
Lakini
Unakaa kwa pressure. Azizi, usiwe na wasiwasi, hawezi kucheza Azamu wala wa madunduka aka wazee wa kufa kiume. Umeelewa? Tatunzuka. Kwa sababu kitu kimoja, yani wewe hivi nikuulize swali. Hivi kwa akili yako, yani mchezaji wampate wao anayecheza klabu bingwa aende akacheze nani shirikisho. Kombe leo feli. Niambie mchezaji wa Simba wote anayecheza klabu bingwa pale mwaka huu waliomsajili kumleta shirikisho. Hayupo. Mimi ninavunja simu yangu hapa. Akiniambia kuna mchezaji waliomtoa alikuwa anacheza klabu bingwa, wakamsajili wakamleta acheze Simba. Hayupo. Umeelewa vizuri? Wao wanaitwa Zoa Zoa. Kuna nyimbo moja ya taarabu inaimbwa Zoa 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 Zoa, ndio wamepelekwa huko. Hao wamefunga kijiji, wamepeleka huko na wachezaji wao hawajulikani. Sasa hivi kwanza mimi nazidi kuwasihi tu mashabiki wa Yanga, Rasta. Mimi Ally Kamwe kaniambia kabisa nisiweke dread kwa sababu nitasajiliwa Simba. Yaani ukiwa na rasta tu umesajiliwa tu pale. Ukiwa na rasta tu umesajiliwa. Hiyo ndo mkataba alioweka Kibu. Nidhani mimi umenioje ndugu mwandishi, nikaja kukuambia ili neno narudia tena hili. Mkataba alioweka Kibu Denis, wachezaji wa Simba wote natakiwa wawe na rasta. Sio umenielewa vizuri sijui.
Nimekuelewa. Kwa hiyo mpaka hapo sasa Aziz Ki ni mali ya Yanga.
Yule ang'oki kama kisiki cha mpingo. Kama unavyoona wewe, yani una nywele hapa, yani sehemu nyingi hata ukinyoa yani bado zipo. Hata ukinyoa bado zipo tu. Ndo Aziz Ki na Yanga. Anayepeleka propaganda au madunduka kwamba yule Azizi wao wamemsajili huyo, kwanza wakampima ende Milembe kule, afu wa Milembe waje huku waishi, wao ndo wazima wagonjwa wako huku. Dunduka siku zote. Kwanza mimi nasema ukiwa wewe Simba, unaambiwa wewe Simba. Kwanza shabiki wa Yanga au shabiki au mwanao akizaliwa, ukimwambia wewe Simba inabidi alie mpaka kiyama. Na ili agaili kulia basi umwambie wewe Yanga, utakuta mtoto ananyamaza. Lakini ukimwambia Simba tu, analia, mimi baba sio Simba, wewe nani? Basi dunduka, mimi sio dunduka. Wewe nani? Mimi mwananchi. Mwananchi ni nani? Mtoto akizaliwa analiaje? Analiaje? Nakuuliza, analiaje? Mwananchi, mwananchi. Unaona mpaka asubuhi hiyo. Sasa mimi ndo ninakwambia habari hiyo. Azizi, mimi nawaambia wana Yanga ondoe pressure. Azizi yupo. Ukimwona Azizi anaenda kucheza hapa atakuwa ukimwona Azizi anaenda kucheza Simba atakuwa Azizi mtoni kwa Azizi Ali, sio Azizi yule. Lakini ukimwona hapa Azizi yupo. Yupo sana. Yani yupo, yani yupo sana. Mimi ndo nimekuambia. Yupo sana. Ukimwona tumemtoa tumemuuza. Ukiona tumemtoa hapa Azizi, aki Azizi kasinya. Ukimwona tumemtoa tumemuuza. Mimi ndo ninakwambia habari ndo hiyo. Lakini nalowaambia wana Yanga, hii pressure yote mnakaa matumbo na mumeni mna kadi. Kwanza mnakoalishaalisha huko mna kadi. Na maana mna pressure sana. Kadi mmepata, buguzi injinia mnamuuliza DM na mnaniuliza uliza mie kadi mnazo? Amaka msikae tu. Mnaniuliza uliza kadi kwanza, kadi kwanza. Tunataka kadi kwanza. Yangu ndo hayo tu.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo tunavyoachana na mzee Kilinge hapa. Kikubwa ni kusubscribe ili kuendelea kupata vitu vya ndani vilivyopo vingi zaidi. Usiishie hapo tu, tutaendelea baadaye.